Katika kutumia hii njia ya single source, nimeshajiridhisha kwamba ni wizi, rushwa na ufisadi tu, kwa sababu hakuna kitu kingine, kwa sababu ukiziacha sheria ukafata utaratibu wako hakuna kitu kingine. Sasa napendekeza mapendekezo kwenye kamati ya PAC kwamba la kwanza, kufanya tathmini na kuvunja mkataba wa TRC kati ya Yapi Merkezi lot 1 na lot 3 na kuitangaza hiyo nani upya. Lakini la pili, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa Mnyaa, Mkurugenzi wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, mkurugenzi wa Yapi Merkezi na wengine wote waliohusika wakamatwe, washitakiwe kwa makosa ya uhujumu uchumi.
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa.
Luhaga, muda wako umekwisha.
Taarifa Mheshimiwa.
Maliza sentensi ya mwisho.